Tunaendelea na vipindi vyetu muhimu vya kuelezana baadhi ya siri za dua, siri mbalimbali za dua kwa kuweza sisi wenyewe kuzifanya kwa ajili ya kutafuta ukuruba, ukaribu wetu baina ya sisi na Allah, kutengeneza mawasiliano mazuri baina ya sisi na Allah ili Allah aweze kutukidhia baadhi ya mahitaji na shida zile ambazo tunazozihitaji kwake kwa haraka. Allah tabaraka wa taala anataka sisi tuwe na mahusiano mazuri na yeye ili yale tunayokusudia aweze kutukidhia, aweze kututimizia. Kwa hiyo insha Allahu taala leo napenda kutoa uradi huu, uradi wenye siri kubwa walikuwa wakiutumia mabwana wakubwa waliopita katika zama hizo zilizopita. Kwa hiyo na sisi leo tutaelekezana uradi huu. Uradi huu unabidi udumu nao kila siku katika maisha yako, itakuwa ni jambo zuri. Ukidumu nao tu kwanza kwa muda wa miezi kadhaa, Allah tabaraka wa taala atakuonyesha mambo makubwa sana katika maisha, atakufanyia yako makubwa yale ambayo ndani yake yaliyokatiwa tamaa. Uradi huu ni uradi wa kudumu nao kwa kila siku, ila kwa kila baada ya salati al-isha, kila baada ya salati al-isha ndo unadumu na uradi huu, unakuwa unaufanya kila baada ya isha, kwa inapendeza kwa maisha yako, ndio ikawa moja katika uradi wako. Kabla ya kulala unaufanya uradi huu, kabla ya kulala, kila baada ya salati al-isha. Ni uradi wenye siri mzito mno, ni uradi wenye siri nzito mno biidhnillahi alkarim. Tumia uradi huu ambao waliutumia moja katika wahenga wa zama zilizopita. Uradi wenyewe unasemaje? Utakaa na kuelekea kibla kuufanya uradi huu. Kwanza kabisa utalisoma jina la Allah linalosema ya Hayy, ya Hayy, ya Hayy. Utalisoma jina hilo kwa idadi ya mara 3000, ya Hayy mara 3000. Kisha baada ya hapo utasoma ya Halim, ya Halim, ya Halim kwa idadi ya mara 80. Ya Halim utalisoma jina hilo kwa idadi ya mara 80. Kisha utasoma ya Qadir, ya Qadir, ya Qadir kwa idadi ya mara 154. Ya Qadir idadi yake utaisoma mara 154. Kisha utasoma ya Daimu, ya Daimun, ya Daimun, ya Daimun, ya Daimun, utasoma mara 46. Jina hilo utalidhukuru, utalitaja kwa idadi ya mara 46. Kisha baada hapo utasoma ya Faridu, ya Faridu, ya Faridu, utasoma kwa idadi ya mara 284. Ya Faridu utalisoma jina hilo kwa idadi ya mara 284. Ya Faridu kwa idadi ya mara 284. Kisha utasoma ya Watiru, ya Watiru, ya Watiru, ya Watiru, utalisoma jina hilo kwa idadi ya mara 606. Ya Watiru utasoma kwa idadi ya mara 606. Kisha utasoma ya Ahadu, ya Ahadu, utasoma kwa idadi ya mara 13. Ya Ahadu utasoma kwa idadi ya mara 13. Kisha utasoma ya Hamidu, ya Hamidu, ya Hamidu, utasoma kwa idadi ya mara 125. Ya Hamidu utasoma kwa idadi ya mara 125. Kisha utamalizia kwa kusema la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Utamalizia kwa idadi ya mara 1000. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Utaisoma kwa idadi ya mara 1000. Na kwa wasail, na kwa njia nyingine unaweza ukarejea haya majina kwa idadi ya mara 1000 moja. Hiyo ni njia nyingine. Lakini ukaona istidadi ya kuisoma mara 1000 hauwezi, basi utasoma njia hii ya kwanza tulioelekeza. Lakini ukitaka kutafuta ile istidadi kubwa ukadumu naye kwa kila jina moja mara 1000, habari zake ni nzito sana Kwa uwezo wake Allah na siri alizoziweka katika majina hayo. Allah tabaraka wa taala atuwafikishe na atujalie minadhakirin kathira, atujalie sisi ni katika wenye kumtaja yeye sana, azijalie ndimi zetu ziwe majimaji katika kumkumbuka yeye Allah jalla waala. Tutumie siri na nyaradi hizi tunazopeana ndugu zangu, tudumu nazo, tuone Allah tabaraka wa taala atafoweza kutufanyia sahali, atafoweza kuzijalia nyoyo zetu ucha Mungu, atafoweza kutujalia kubuli. Mambo mengi tutayapata kwa kutafuta ukuruba, ukaribu na Allah jalla waala. Kwa hiyo Allah atuwafikishe kuweza kuyaendea haya masomo ambayo ndani yake tunafundishana mara kwa mara katika chaneli yetu bora ya Miraj Khan. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.